Naomba nguvu za kusimama mbele ya watu wako, naomba ufunuo usio wa kawaida, na yale ambayo umeninenea Bwana wa mbinguni, ninaomba uyafanye kwa haraka. Watu hawa wanakuhitaji, na mimi pia ninahitaji kuona kazi yako ikifanyika na matendo yakitendeka. Mfalme, kilichofurahisha mitume ni miujiza ulioitenda katikati ya watu wako, na Baba, walipata nguvu wakati waliona viwete wanatembea, wakati waliona wagonjwa wanapona, wakati waliona watu wakiokoka. Hilo ndilo jambo liliwatia nguvu kuendelea mbele na Injili. Asubuhi ya leo, Bwana wa mabwana, ninaomba matendo yako yaonekane juu ya maisha ya watu wako. Ninajua Baba umwaminifu sana, umwaminifu sana, umwaminifu sana, na utatenda kwa sababu ya kuaminika kwako. Mungu unaishi, Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi, mwambie tena, Mungu unaishi, Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana. Wacha niongee kidogo kuhusu verse number 3, verse number 3 kidogo sana kwa sababu ya time yetu. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Praise the name of the Lord. Rudisha mahali pale. Hunihuisha nafsi yangu. Ya Kikuyu inasema nini? Unaweza niwekea Kikuyu kidogo?
Nĩariũkagia ngoro yakwa, akandongoragia njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake.
Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Nataka kuongea maneno machache sana, na haya maneno ninapoyaongea nataka uwe makini sana, because this is the day that the Lord has made. Na inaweza chukua tu siku ya leo maisha yako yote ya change. Praise the name of the Lord. Mkono wa Bwana ni hodari na unaweza kuyafanya mambo yote. Bwana apewe sifa. Katika maisha kuna mtu ambaye aliongea jana neno akasema ya kwamba ahadi za Mungu ni ndio na amina. Wale ambao tulikuwa na wao jana Kinango, ahadi za Mungu ni ndio na amina. Lakini akasema ya kwamba kutoka kwa ndio, ndio ni kusema nini? Nitafanya, I will do it. Ndio ni kusema ya kwamba Mungu ameweka agano na ahadi na wewe. Halo, ninataka ndio yako Yesu tu. Bwana asifiwe. Ndio ni kusema ya kwamba Mungu ameyakubali maombi yako mawili, lakini kutoka kwa mahali umeombea mpaka kupokea kile umeomba, hii safari ndio huwanga nzito sana. Praise the name of the Lord. Mungu anaweza akaongea juu ya mambo atakayotenda in your life. Mungu anaweza akatumana juu ya maisha yako, lakini kutoka kutumaniwa na kufikia ile baraka, hapa ndipo tatizo lipo. Ndoto unaweza ukaota na iwe nzuri sana. Ndoto Praise the name of the Lord. Hallelujah. Unaweza andika tu kichwa cha ujumbe. Amen. Kichwa cha ujumbe wa leo ni ya kwamba hata kama kuna vita, amen, nitafika, amen, mahali ninaenda. Onokorwo kwĩna mbara, Mwathani arogocwo. Na jambo lile nzuri sana ni kuelewa ya kwamba kutoka kwa ndoto na kufika kwenye mahali ndoto inatimia ni vita, lakini hii vita ili iweze kuisha, wewe utamsaidia Mungu kusimama. Unaniita? Kile Mungu anahitaji kutoka kwako ni kusimama imara, na kitu kingine kutoogopa. Kusimama na kutoogopa. Praise the name of the Lord. Watu wengi sana wale waliitwa na Mungu, hata mimi ambaye siku ya leo niko hapa na ninakuhubiria, nikikwambia yale mambo nimepitia, unaweza ukasema ya kwamba wacha niishi maisha yako. Kuna watu wengi sana ambao wangetamani kuwa kama mimi, lakini ile gharama nimelipishwa inaweza ikakushinda kulipa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Maana kila level inayo gharama, inayo gharama. Amen. Bwana asifiwe. Watu wengi wale wanahitaji kutajirika huamka mapema sana. Hakuna tajiri, sio matajiri wengi ambao saa 9 wanakuwa kwenye usingizi. Anaamka saa 9 anaanza kufanya gym kwa ajili ya mwili, na ukitokea kwenye hizi barabara hata hizi zetu za Kiambu saa 10 utaona maprado, amen, ma Range Rover, utaona Mercedes, halo, utaona gari zote za aina kubwa. Nilisikia kama gavana wetu akisema ya kwamba anaingiaga kwa ofisi saa 11, saa 11, gavana wa Kiambu ndivyo nilisikia akisema. Amen, haleluya, saa 11. Kwa hivyo ili aweze kufikia ndoto yake, yule mtu lazima ajue kusimama na kuwa mahali palipo pake kwa wakati unaofaa, kwa wakati unaofaa. Jambo lingine, lazima ujue kujipanga kwa ajili ya maisha yako, na lolote litakalotukia katika maisha yako lazima ujue kujipanga. Sisi kusema sio waombaji, tunaomba sana na Mungu anasikia maombi yetu. Bwana atukuzwe. Kwanza mimi Mungu anasikia maombi yangu bwana. Lakini jana kwenye event yetu ilibidi tuweke hema, hata kama Pastor Ben tunaombaga na tunasimamisha nini? Mvua. Kwa hivyo licha ya kwamba Mungu atatusikia na anaweza akasimamisha hiyo mvua, lazima kama mwanadamu ufanye kazi yako. Amen. Ndio maana tulibeba hema na tukaweka. Kwa sababu ya nini? Sio kwa sababu Mungu hatusikii. Tulikuwa na wayabisho na imani yetu na wahubiri wale tulikuwa na wao wote pamoja na hawa ingetosha kusimamisha mvua na tusiweke hema. Ele mwananyita. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako, plan your life. Mwambie kuwa na plan ya maisha yako. Praise the name of the Lord. Sasa wakati wote utaona ya kwamba hii ni vita, plan yourself. Plan yourself.
Salimia tu mwenzako kidogo, mwambie ukijipanga utaishi na amani. Bwana apewe sifa. Kuna wakati sio nikutumie Pastor Ben. Amen. Kuna wakati huyu mchungaji, huyu ni mzee. There is time unaweza tokea kwa nyumba yako na umeshinda kwa job, alafu kuingia tu upate ile sura Jerry ameweka. Amen. Bwana atukuzwe. Maana ninaamini Pastor Ben, kama unaweza tuambia ukweli, sio wakati wowote anakuitaga babe. Yeah? Praise the name of the Lord.
Na there is time unaweza chomoka, ile face utamuona nayo itabidi ujipange. Ni kweli ama si kweli?
Praise the name of the Lord.
Maana kuna sura ya kukwambia leo sitaki story. Sitaki story. Amen. Hapa unaweza muangalia useme hata kama ndio chakula.
Acha ikae. Kaa Pastor Ben. Praise the name of the Lord.
Yaani mwanadamu ukitaka kuishi maisha mazuri, jipange. Jipange.
Mwathani agocwo.
Vile unaona hewa ama anga inakaa, lazima ujipange na koti ama jacket, hata kama hutavaa, lakini uibebe kwa sababu anga inaweza badilika wakati wowote. Ni mwendo wa Ngai. Even katika maisha ya kiroho tunafaa kujipanga.
Amen.
Na katika hii safari kuna wakati unafika unasikia moyo wako umepigwa vita mpaka moyo wako umepigwa umeanguka chini kabisa.
Mwathani arogocwo.
Gũkũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ rĩ, kũrĩ andũ meyũĩ, ndĩmetaga arogoti a ngoro yakwa.
Mwathani arogocwo.
Kuna wakati unapigwa na kijambo, moyo wako unaanguka, na kwa sababu moyo unakaa kama mayai, unasambaratika vipande vipande. Oh my God. Amen. Kweli ũkoraga ngoro ya mũndũ ĩgwĩte ĩkahurunjũka, imeanguka na imetapakaa kila mahali. Unajaribu kuinua moyo wako, unasikia hapana. Amen. Halo, si kana kwamba ushawaiona mtu amebeba vitu labda kwamba ikapasuka zikaanguka halo, zingine zikaenda hivi, zingine zikaenda hivi, zingine zikaenda hivi, lakini Mungu wa neema tu anatuma mtu mmoja anaenda pande ile, mwingine pande ile, mwingine pande ile, wanarokota hizo vitu wanaweka pamoja. Ombi langu ndilo hili siku ya leo, omba Mungu akupatie watu watakaoweza kurokota moyo wako wakati ambao umetapakaa.
Maana katika hii safari Daudi anasema ya kwamba kuna wakati moyo wake hufa,
Na ya Kiingereza inasema ya kwamba he
restore my soul, kurestore. Kwa hivyo moyo ni kuonekana kwamba ulikuwa umetoka mahali ambapo unafaa kuwa,
lakini Mungu anaurejesha. Ya Kiswahili anasema anauhuisha.
Na ya Gikuyu atĩa? Nĩ ariũkagia, anaifufua. Kwa hiyo kwa Wakikuyu, amen, kwa Wakikuyu roho zao ni nini zinafanya? Ni kukufa. Ushawaisemani ukutana na mtu ambaye anasema ya kwamba nasikia nimekufa moyo. Amen. Ndĩraigua nguĩte ngoro. Ũracemania mũndũ mũkuu ngoro? Hebu uliza mwenzako, ushawahi kufa moyo? Arakwĩra atĩa?
Nĩ ũrĩ wakua ngoro?
Umekufa. Umekufa. Na hata kuna watu hapa ambao siku ya leo ninaongea na wao, mioyo yao iko hivyo. Praise the name of the Lord. Lakini nataka nikuambie, kama hujapata mtu wa kuinua moyo wako, Mungu ataufufua moyo wako. Praise the name of the Lord. Lakini kwa sababu katika ulimwengu tunahitaji watu watakaorokota mioyo yetu, Mungu katikati ya marafiki zako asikunyime watu wanaoweza kurokota moyo wako. Ngai ndakage kumia andũ mangĩrogota kĩ ngoro yaku. Hebu ambia mwenzako dakika, nusu dakika, muombee Mungu ampatie mtu anayeweza rokota moyo, hata kama ni usiku. Na kweli mnaomba? Amen, amen, amen. Inua mkono kivyako, sema Bwana Yesu, naomba kuanzia siku ya leo, nipe watu maishani watakaorokota moyo wangu. Bwana wa uzima, nipe watu maishani watakaoinua moyo wangu. Nipe watu maishani watakaobariki moyo wangu. Sema moyo wangu, moyo wangu, upatie watu watakaoniinua. Yesu makofi mazuri. Wakati mwingine mioyo yetu inauliwa na matamanio. Ngoro citũ ciũragagwo nĩ mwĩhoko
Na merirĩria marĩa twĩ namo.
Kuna jambo ambalo unatamani lifanyike. Amen. Lakini unaenda ukiwa na hope kubwa, but unapata sio.
Amen.
Kama watu wale hujaribu sana kwenda nchi za nje, unaenda kutafuta visa, unaambiwa hapana. Mtu anatokanga huko moyo ukiwa Mwathani agocwo. Hebu nikwambie,
Siku moja,
na hii ni kitu ambacho nisharudia tena na tena. Nikiwa kijana, kuna msichana nilifikiria ndiye nitaoa, maana mafikra ni mengi, na kijana yeyote ambaye ako timamu na akili nzuri
akitaka kuoa anakuanga na wasichana watano. Naongea juu ya vijana wanaume. Wangapi? Watano. Wakipungua wanakuanga watatu. Lakini ukiona mtu tu ako na mmoja, huyo hayuko sawa. Huyo hayuko
sawa. Lazima kuwe na wangapi?
Wanne, watano ama watatu sana sana.
Na watu wengine unaweza pata tu ni
wawili. Praise the name of the Lord. Kusema ukweli, Pastor John, wewe ulikuwa umezungukwa na wangapi? Wale ulikuwa unaona huyu anaweza, huyu anaweza. Sasa wa John kwanza hata hawezi hesabika. Walikuwa wengi. Praise God. Na hata kitu hesabu yake haiwezi ingia. Amen.
Watu wale ambao wao hulenga mtu mmoja ni nini wadada? Wadada wengi hulenga mtu mmoja, akichomoka ndio wanalenga mwingine, lakini goal ya dada inakuanga moja.
Praise God.
Usione kwa sababu ati Naomi aliolewa na Peter ati ndiye tu alikuwa amelenga. Kuna wengine wamechomoka katika kijiji. Praise the name of the Lord. Hello. Hata wale ambao wameolewa wanajua si ni kweli bali? Hata wewe kitambo ufike kwa Muthiora, hebu tuambie ukweli. Hata anasema walikuwepo. Praise the name of the Lord. Walikuwepo. Na wakati ambao yule mtu ambaye ulikuwa unafikiria ni yeye na Mahali panafika mpaka unaona mkiwa na yeye, mpaka unaota mkiwa na yeye. Wengine wanaota ati kunanyesha, ati ni amekufunika na toka hivyo unaenda hivi. Amen. Mungu niĩ ndĩrakĩonire angunĩkĩte na iburi, ũcio nĩ Ngai.
Mpaka unatafsiria watu na unawaambia ngoja. Niliwaambia kuna msichana hapa nilipoteza kwa sababu ya harusi ya tendo, na alikuwa Kristo. Alikuja kwa ofisi akaniambia, "Oh Ngai tulama, huu Mungu si wa ukweli." Alinionyesha. Amen.
Na nilikuwa ninajua,
Lakini nasikia. Sasa nikatoka huku nikaenda Nyahururu. Alikuwa Nyahururu huyo msichana, na alikuwa mfanyikazi huku wa nyumba, tulikuwa tumejuania huku. Bwana asifiwe. Na nikamwona msichana mzuri, na ndio maana mimi naambiaga vijana, please, kwanza ukipata mtu kazi yake sio stable, ni hizi za nyumba, hii jambo ifanywe haraka. Kazi inaweza isha dakika yoyote. Bwana asifiwe.
Naweza isha dakika yoyote. Kama ni kazi anafanya, harakisha, toa huyo mtu huko. Amen. Kochi inafaa iende ikiwa na 3 months iko sawa. 3 months or 2 months. Maana serikali inahitaji 1 month. Na mimi nahitaji tu niambie.
Alafu tuanze mipango. Ukemee maroho ya wazazi wako wasizuilie uoe ama uoleke. Praise the name of the Lord. Ambie mwenzako 2 months ni enough. Don't worry. Praise the name of the Lord.
Sasa msichana yule nilikuwa ninaona na kile kilifanya nimpende
Ni kwa sababu ya maombi. Alikuwa very prayerful. Maana mimi nilikuwa ninaangalia mtu ambaye anaweza niombea. Ondewe. Najijua mimi nahitaji maombi mingi. Mingi. Praise the name of the Lord. Sasa kazi ikaisha, lakini nilikuwa nimeelewa kwao ni wapi. Na kuna mtu ambaye alikuwa amenielezea, nilikuwa na kazi yake, kanielezea kwao, nilienda mpaka kwao. Na hakukuwa na masimu, kwa hivyo sikuwa nimesema, nilienda na maombi. Mwathani Ngai kinya mũciĩ ũcio, tingore makomete, mokore kũu. Amen. Na nisiwapate kwa shamba, wache tu niwapate huko. Hey, God ni mzuri. After kumaliza kuacha kazi ilikuwa ni kama mwaka mmoja. Kwa hivyo nilienda mpaka huko na kweli kabisa nilipata akifua nguo. Ah, kweka iwema tu hivi.
Na nikuelezewa nginya Nyahururu, wanaume wanaume. Mimi naenda mpaka Nyahururu.
Nikaenda Nyahururu nikapata yule msichana.
Hey, aliponiona akakimbia, akanihug, akanishika mkono, akanipeleka kwa wazazi wake, tukakula na tukakunywa. Oh my God. Ndĩrona werũ wa kũraihu. Sasa naweza.
Praise the name of the Lord.
Lakini tulipomaliza kula na kunywa,
Dada akaniita pale nje akaniambia, ningetaka tuongee kidogo Mûirûrî. Kaenda pale na nikamwambia desire yangu, akaanza kulia. Amen. Alipoanza kulia akaniambia, sasa Mûirûrî, huwa nataka nikwambie ukweli na sijui kama utanisamehe. Niweke wendo. Ule upendo unasikiaga hakuna kitu duniani siwezi samehe huyu mtu.
Kamwambia nitakusamehe.
Hata kama ni nini. Akaniambia, okay sawa, kama utanisamehe, Mungu alinibariki na mtoto kijana.
Oh,
Haleluya. Kwa nimesema nitasamehe. Praise the name of the Lord. Nauliza ati kaniambia niko na kijana. Ah, okay. Hallelujah. Amen. Kaanza kufikiria sasa. Okay. Kamwambia ni sawa. Kijana si ni mtu. Haina shida. Tukaanza kuongea, tukaongea, kampea pesa za diaper. Bwana asifiwe. Haleluya. Kaona baba mzuri wa watoto, kampatia pesa ya Cerelac na whatever, kamwachia, nikamwambia dada, unaweza ukanunua. Sasa nikaona sasa
Unajua sasa ikifika hapo huwezi kaa sana pasta. Amen. Kamwambia ninaona masaa imefika ya kwenda. Bwana asifiwe. Na tukatoka, akanisindikisha akanifikisha stage ya Nyahururu, akachukua gari za kwetu. Amen. Kaniangalia kina macho ya huruma. Bwana asifiwe. Kateremsha kioo. Wakati gari ilikuwa inaenda nikamwambia bye bye. Praise the name of the Lord. Nikirudi Nairobi, moyo wangu ulikuwa umeinama, moyo wangu ulisambaratika. Nikamuuliza kuliendaje? Akaniambia walikuwa naenda kesha na pastor usiku, wakapitia kwenye kamsitu, wakapitia kwenye kamsitu. Sasa unangojea nikumalizie? Amen. Maana nilitaka kujua kama baba ya huyu mtoto ataleta shida ama akona mpango wa kumchukua. Kaniambia kwamba huyo pastor sijui nini nini. Sasa wakati aliniambia hivyo, nilipoingia kwa gari nikasikia moyo wangu uko down, umevunjika. Maana nilikuwa nimemwambia Mungu ya kwamba Mungu, kama ulisaidia na ukaniokoa nikiwa kijana, naweza taka hata mimi kuoa msichana. Na sisemi kuolewa na mtoto ni vibaya, ulikuwa ni uamuzi wangu. Si kila mtu ana uamuzi wake. Huo ulikuwa ni uamuzi wangu. Lakini nikiteremka Nairobi, nilirudi huko. Tiga kumute moikie mũtaro, ahota kwĩrehera mũnyaka nĩarerĩra. Praise God. Mwezile nishio ni kukaliwa, zimekaliwa na neema. Najua kama haki, lakini zimekaliwa na neema, na neema. Bwana apewe sifa. Huo wimbo uliimbika ndani yangu. Kuna wimbo wa kikwetu wale ambao hawasikii, unaimba kuhusu msichana ambaye ana mtoto. Sasa kuna mwanaume alikuwa anataka kumwacha kwa sababu ya mtoto. Sasa huyo msichana alikuwa analia sana. Sasa alikuwa anaambiwa muoe, unaweza jiletea bahati kwa ama baraka kwa boma. Sasa inasema kwamba angalia vile analia, akisikia utamwacha, si unamwacha kwa sababu ya mtoto. Ndio hao kasonga kanaimba hivyo. Sasa kaliimbika ndani yangu mpaka nikafika Nairobi. Sasa moyo wangu umevunjika, umesambaratika. Praise the name of the Lord. Nikafika Nairobi saa 12 ya jioni. Wakati nilifika Nairobi saa 12, nikafikiria nikiwa hivyo nasikia nitaenda kusema nini, nitaenda namna gani? Kafikiria niingie evening service kule Embassy Cinema kwa Bishop Pius Moi. Nikaingia evening service. Mke wake akatokea na microphone. Amen. Kasema simameni tusifu. Amenitendea. Mimi kwanza niliposimama nikasikia ati anasema amenitendea. Nilikaa chini nikasema mimi hakuna kitu amenitendea. Kuna Bwana asifiwe. Halo, nilikataa kuimba na nikakaa chini. Kwanza wakati huo niko na mchungu, nasikia kama naweza gonga mtu. Moyo umesambaratika. Praise the name of the Lord. Hebu niulizie mwenzako, wako ulisambaratishwa na nini? Amen. Tamutulithi niki kĩũragĩte ngoro yaku we? Nini ilikuwa moyo wako? Sasa wapendwa, haya praise team wakaimba, na ndio maana ninawaambia viongozi wa ibada na viongozi wa praise, understanding hawa watu. Ukiona wasema watu waruke na Waithaka haruki, wacha kusema Pastor Ben ati nasema watu waruke na Waithaka haruki. Labda amekwazwa na huyu Mungu akasema anasema unamwambia arukie nani? Mimi watu waliimba nikiwa nimekaa chini. Praise God. Na sio mapepo nilikuwa nayo, nilikuwa nimeokoka na nimejazwa, lakini moyo wangu uko chini. Praise the name of the Lord. No nĩ kũrĩ Ngai ũriũkagia ngoro ciitũ. Amen. Wakati bishop alikuja, jambo la kwanza alisema ya kwamba Praise God. Leo ni siku ya mtu yeyote amepoteza kitu
alichokipenda sana. Nikasema
akireni nini Mwathani agoocwo. Alisoma Second Chronicles 25, I think verse number 6. Sijui kama tunaweza iona.
Mambo ya Nyakati wa Pili 25.
Ni wa pili ama ni wa kwanza?
Haya,
Haya, hii ni 6. Amen. Okay, wacha nikwambie. Huyu mfalme hapa ndipo alisoma. Huyu mfalme alikuwa anaenda vitani, alikuwa mfalme wa Juda. Lakini Juda haikuwa na power kama Israel. Kwa hiyo wakati maadui walikuja, naenda haraka, masaa yangu iliisha. Bwana asifiwe. Na ninataka nikwambie vile vile nasikia. Sasa huyu mfalme anaitwa Ahazia, alikuwa wa Yuda. Akaajiri jeshi la Israeli limpeleke vitani. Na kwa sababu ya vile hili jeshi lilikuwa linajulikana ni watu wa vita, lilikuwa mtu alikuwa anawalipa mbele. Tuko pamoja? Sasa alikuwa tayari amewalipa. After kuwalipa, Biblia inasema ya kwamba akaajiri pia watu mashujaa 100,000 wa Israeli kwa talanta 100 za fedha.
Tuendelee.
Lakini mtu wa Mungu akamjia kusema, "E mfalme, usiwaruhusu jeshi la Israeli waende nao, kwa kuwa Bwana hayupo pamoja na Israeli, yaani wana wote wa Efraimu." Sasa hao watu wana sifa ya vita, lakini kwa sababu ya kuona vile wanapigana vita na wana shida, wakakosa kumtegemea Mungu, naye Mungu akawaondokea, wakaachwa na sifa,
Amen,
ya vile walikuwa wanafanya, lakini Mungu ashaondoka. Sasa akaambiwa hao watu Mungu ashawaondokea, kwa hiyo usiende na wao. Twende hii ingine. Lakini ukitaka kwenda, haya, jitie nguvu upigane, Mungu atakuangusha mbele ya adui, maana Mungu anazo nguvu za kusaidia na kuangusha.
Tuendelee.
Amazia akamwambia mtu wa Mungu, lakini tuzifanyieje zile talanta 100 nilizowapa jeshi la Israeli? Mtu wa Mungu akamjibu, Bwana aweza kukupa zaidi sana kuliko hizo. Praise the name of the Lord. Yeye alikuwa anauliza hivi, na kwa maana nimelipa tayari, kwa nini Mungu hakuja kabla sijaenda Nairobi? Pastor, mimi nimelipa fare, nimenunua diaper na fare, na Mungu hakuniambia nikiwa Nairobi nisiende. Amen. Kuna kitu unaangalia unauliza, Ngai, wĩra ũcio wothe Mwathani ndutĩte ũgũtuĩka wake, hiyo kazi yote nimefanya itakuwa ya bure. Amen. Huyu mtu ndio alikuwa anauliza mtu wa Mungu, kwa nini Mungu hakuniongelesha kabla nisilifanya hili jambo? Kwa nini Mungu hakuniongelesha kabla sijalipa? Amen. Lakini mtu wa Mungu akamwambia kwamba my friend, wachana na hizo, Mungu anaweza kukulipa zaidi. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakati Bishop alianza kuongea hili neno, ati Mungu anaweza kunilipa zaidi,
Hey!
Alianza kuokota moyo wangu. Praise the name of the Lord. Na akimaliza kuhubiri hiyo injili, moyo wangu ulikuwa umerudi mahali pake. Mwathani arogocwo. Leo ninataka nikwambie, Mungu ataurudisha moyo wako mahali pake. Yesu makofi. Na kama kuna kitu umepoteza, Mungu atakulipa zaidi. Hata kulipa ile itakuwa zaidi. Hebu sema zaidi. Si useme tena. Uko na uhakika? Hebu sema na ujasiri. Mungu atakulipa zaidi ya kile Moyo wako utakuwa umeinuka tena. Kwa hivyo wale wote ambao nimezungumzia leo, Mungu anaanza na wewe. Praise the name of the Lord. Mungu atakulipa zaidi. Halo? Zaidi. Ruth, wakati ambao alipoteza bwana wake wa kwanza, Mungu alimbariki na mwingine mdosi, mpaka Ruth kuna siku alifika, amen, akasikia pasta akihubiri juu ya Yesu kufufua watu,
Aliondoka kwa hiyo church.
Asije Mungu akafufua yule mzee wa kwanza. Praise the name of the Lord. Halo? Na kuna mtu ambaye, amen, kuna mtu ambaye alienda Israeli, mke wake akafa, akaambiwa na watu wa Israeli, maana mke wako amekufa, tutakupatia sehemu umzike na utalipa kiasi kidogo sana cha pesa. Tunataka 30,000 tukuzikie mke wako kuliko urudi naye Kenya. Akaambiwa, lakini kusafirisha maiti toka hapa mpaka Kenya ni 500,000, yani half million. Bwana asifiwe. Kauliza, unaonaje? Mzee anasema wacha nilipe 500,000 nimpeleke Kenya. Akaulizwa, kwa nini utumie hizo pesa zote? Akamwambia, kwa maana Israel, amen, muna historia ya watu wakifa wanafufuka, na siwezi taka huyu afufuke, huyu ni Mungu ameua. Praise the name of the Lord. Afadhali niende Kenya nizike, maana Kenya tukizika hiyo mambo imeisha. No gũkũ ndahota gũthika ũyũ anyuke na gĩthĩna kĩrĩa Ngai anjehereire.
Praise the name of the Lord. Ambia mtu Mungu atafufua moyo wako. Mwathani arogocwo.
Kwa hivyo ombi langu ni hili kwako, Mungu
Auokote moyo wako. Amen.
Alafu kutoka leo na kuendelea, Mungu akupatie watu watakaookota moyo
wako. Bwana apewe sifa.
After hiyo Mungu alinibariki. Si mnaona huyu mlevi? Mlisikia vile alichapa jana? Mpaka akamnyang'anya nyumba yake. Praise the name of the Lord. Mungu alimlipa na sijuti wale wote ambao waliondoka, maana sio huyu tu. Hata kuna mwingine nilimkataa.
Huyo alikuwa amekuja na akaniambia kwamba Mungu amemnenea. Nikamwambia enda Karura mwambie Mungu alinenea. Kaenda 7 days. Akarudi nikamwambia Mungu hajanena. Akarudi 14. Akarudi nikamwambia Mungu hajanena. Akaenda 21. Nikapewa promotion na nikaongezewa mshahara kazini. Hiyo maombi ilisaidia. Bwana asifiwe.
Lakini after 21
nilimwambia mimi ni mshahara tu nimeongezewa, nikapewa promotion, lakini Mungu hajaongea. Bwana asifiwe. Huyo dada alisema kama Mungu hajaongea na hiyo maombi yote nimeomba, na kila wakati wa Valentine
huyo dada alikuwa ananiletea maua kwa ushirika
mbele ya watu. Alikuwa dada aina hiyo. Alafu ananishika kichwa hivi, anaambia wenzake ya kwamba huyu nishasema hii kichwa ni yangu.
Mbele ya watu. Alikuwa dada ambaye ameamua. Lakini wakati nilimwambia Mungu hajaongea siku ya 21,
alirudi Koinange na akarudia kazi ya umaraya. Aid ikamgonga na tulimzika.
Na siku ya mazishi yake, nikiongea hivyo watu kama akina Mama Ruguru wanajua vile ninasema, watu kama Anu wanajua vile ninasema. Tulipoenda mazishi yake,
nilipoona watu wamerusha mchanga na mimi nikarusha mchanga, hiyo ndiyo mazishi ya kwanza kulia.
Nililia kwa sababu ya nini? Kuna mahali tulikuwa na Mungu akaongea, na yeye akaongeleshwa mambo makubwa sana Mungu atakayoyatenda, lakini kwa sababu aliweka imani yake kwangu,
niliangusha moyo wake. Praise the name of the Lord.
Nilipokuwa ninalia, huyu mama ambaye ako Kinangop, Mama Simon, ndiye alikuja
Hebu kuja hapa kiti. Mama Simon ndiye alikuwa ananigonga gonga hapa, alafu ananishika na anisumbua, ananiambia, wacha kujali brother, wasichana ni wengi, sio mmoja. Huyo mama ya pasta alikuwa anisumbua hapa akiniambia kwamba wapo, Mungu atakupatia mwingine.
Lakini mimi silii kwa sababu nimeachwa. Amen. Na kwa sababu ya mtu ambaye amekufa aliyekuwa na ahadi za Mungu.
Za Mungu.
Praise the name of the Lord.
Na hao wengine sitakwambia vile kuliendelea, lakini kulikuwa na mengi sana katika laini yako.
My friend, hata kama moyo wako umeinamishwa, hata kama moyo wako umesambaratishwa na mambo,
Mwathani ma nĩekũrogota ngoro ĩyo. Niĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩkũinamĩtie, hata sijui kile kimesambaratisha moyo wako, lakini Mungu atakupatia watu watakaouokota moyo wako, na moyo wako utapata nguvu tena na safari itaendelea. Praise the name of the Lord. David alisema siku moja, kwa maana aliona amezungukwa na mambo, kifo na nini, akasema
ndikuwa sitakufa, nitaishi,
nitangaze matendo ya Bwana. Praise the name of the Lord. Hata wewe nataka nikwambie safari itaendelea. Licha ya hali zote, safari itaendelea. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ninafikisha hapo na Mungu awabariki sana.